Nimepiga story na moja kati ya waandaaji wa USA Tour ya Diamond Platnumz huko nchini Marekani inayoanza Oktoba 8, anaitwa DMK Global na amezungumza mambo mengi sana. Sikiliza hapa mahojiano yangu na yeye mwanzo mpaka mwisho. Okay, kwanza kabisa kwa watu ambao pengine leo hii wanakusikia kwa mara ya kwanza, kwa faida yao, hebu jitambulishe kidogo, maana wengine najua hawajui kabisa DMK Global ni nani. Leo hii pengine ndo wanakusikiliza kwa mara ya kwanza kabisa, kwa faida yao, hebu jitambulishe kidogo wakujue ni nani.
Yeah, DMK Global ni Mtanzania, ni international promoter.
Ndio.
Ishi Marekani na nafanya shughuli zangu za entertainment pamoja na biashara zangu zingine hapa America.
Okay. Umekuwa ukiandaa hizi concert za wasanii ambao wanatokea barani Afrika. Nimeona sasa hivi pia una show za Omah Lay kutoka nchini Nigeria na wasanii wengine kadha wa kadha, lakini nashangaa vipi, mbona HARMONIZE yeye hujamwandalia show yake, ameenda kuandaliwa na watu wengine?
Yes. Okay.
Hii imekuwaje kuwaje, au kidogo uko selective?
No, hapana. Unajua hii ni entertainment business na sometimes unaweza kutaka kufanya kazi na mtu alafu ukakuta labda yule mtu yeye either anaweza akawa hajapenda kufanya kazi na wewe au akawa tayari amesha saini contract nyingine na watu wengine.
Okay.
I understand kwamba Amo ni Mtanzania na mimi pamoja na partners wangu ni Watanzania. Yes, ingekuwa ni vizuri sana kama tungekuwa tumehusika kwenye tour hiyo tukiwa kama Watanzania and na yeye ni Mtanzania mwenzetu. But unfortunately by the time sisi tulikuwa tunafikiria kuweza kufanya tour yake, tukakuta kwamba tayari ameisha saini na watu wengine. So we are here, we are happy for him, we wish him success kama vile ambavyo tuna wish success kwa Watanzania wengine.
Okay. Okay, USA tour ya Diamond Platnumz inaanza Oktoba 8 na naona hapa anaanzia Atlanta. Vipi, mmejipangaje nyie kama waandaaji wa show hizo za Diamond? Ni zote sio?
Yes.
Yeah.
Yeah, sisi tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri. Me and my partners, we have been doing this for years, and we are ready. The people are ready. The fans are ready. Kila kitu kiko tayari na tunaendelea tu. What we are doing now is just to bring awareness kwamba Diamond will be in Atlanta October 8 na shughuli zote za promotions zinaendelea na tuna uhakika kwamba the show will be good and the whole tour will be great.
Okay.
Yeah.
Kuna siku nilikuwa napiga story na moja kati ya nadhani wale wasanii ambao watafungua show ya pale Luvo. Yule msanii akaniambia kwamba zile VIP tickets tayari zimekuwa sold out. Vipi, hebu niambie leo, uzuri naongea na muhusika mwenyewe kabisa. Vipi mauzo ya tickets?
Yeah, exactly. Yes. Unaongelea Louisville, Kentucky, right?
Yeah.
Yes, ile pale all VIP tickets and VIP table have been sold out. Zimekuwa sold out kwa muda sasa.
Oh.
Kama unavyojua show ya Louisville bado iko mbali kidogo, unaona eh?
Okay. Iko mbali ya.
Na show ya Louisville itakuwa October 23rd. So it's more than a month right now, na tickets za VIP pamoja na table imeshakuwa sold out right now.
Yeah. Zimekuwa sold out. Do?
Yeah, so like one month away, VIP and tables have been sold out already.
I say.
So yeah, na kuna baadhi ya show zingine pia ambazo VIP na table zimekuwa sold out. For some reason watu wanakimbilia sana zile VIP kwa sababu wanataka experience.
Okay.
Unaona eh? Ndio maana VIP zinakuwa sold out wakati general admission zinakuwa bado ziko, yeah.
Okay. Vipi mmejipangaje? Maana tumeona show ya msanii mwingine kutokea hapa Tanzania Harmonize ile ya Ohio kidogo watu walikuwa ndo hivyo tena. Vipi hili lisije likatokea pengine kwenye show ya kwanza ya Atlanta ya Diamond Oktoba 8? Nyie mmejipangaje kuhakikisha kwamba watu wanaingia kweli kweli?
I tell you what, unajua kuna kitu kimoja ambacho Watanzania wengi wanakuwa hawaelewi, eh. Unajua, wasanii wa Tanzania ni tofauti sana na wasanii wa nchi zingine. Kwa mfano, unavyoona wasanii kwa mfano kama wa kutoka Nigeria wanajaza kiasi kwamba kunakuwa watu wanakanyagana. It's only because kwamba there is a lot of Nigerians in a country.
Yeah.
Yani unakuta kila mahali unapoenda kuna Nigeria wengi, kuna Nigeria wengi. Alafu pia vivyo unakuta wale wa Nigeria tayari wameshatoboa kimataifa zaidi.
Yeah.
Sasa unajua mtu kama ametoboa zaidi, maana yake nini?
Okay.
Maana yake ni kwamba atapata watu kutoka kwenye nchi yake and at the same time atapata watu wengine ambao sio watu kutoka kwenye nchi yake.
Yeah, sure.
Sasa unakuta kwa mfano unaweza ukaenda kwenye mji fulani, then on that particular city ukakuta kwamba mziki wako haujapenya sana, alafu pia vile vile watu wa kutoka kwenye nchi yako sio wengi sana.
Ndio. Sio wengi.
Kwa hiyo unakuta kwamba hata watu wote wakija kutoka kwenye ule mji bado unakuta ile venue inaonekana kwamba imepwaya kidogo. Lakini ukiniuliza mimi, show ile ya Ohio ilikuwa show nzuri na watu kwa kweli walikuwepo wengi tu, but not to the level ambayo nafikiri ingewapendeza watu wengi, lakini ukiniuliza mimi watu walijitokeza kwa wingi.
Okay. Yeah, sure.
Inawezekana tu kabisa kwamba fans walikuwepo kwenye mji ule ndio wale, sio kwamba watu hawakwenda au vipi, unajua eh?
Okay. Kwa hiyo tatizo linakuja kwenye kutegemea watu our diaspora, watu ambao wanatokea hapa let's say Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania ndo waingie kwenye show, kutegemea watu hao peke yake.
Yeah. Because that's your home base, you know what I mean?
Okay.
Kwa sababu wewe huwezi ukatoka unapokuwa Mtanzania, that means your fan base should be, the first fan base should be Tanzanians, right?
Yeah, sure.
Kwa sababu unapoenda nje ya Tanzania, your Tanzanian people should be the one to come and support you. Sasa kwa mfano, umeenda kwenye mji ambao kuna Watanzania wachache, alafu na wewe kama wewe mwenyewe mziki wako umekuwa, lakini haujakuwa katika level ambayo watu ambao sio Watanzania nao wanaweza kuja kwa wingi. Kwa vyovyote vile, kwa pale lazima utaonekana kama umepwaya kidogo, au sio? Kwa sababu unakuta kwamba hata Watanzania wote waliopo kwenye mji ule wanasema, wakisema waje, bado wanaweza wasijaze, kwa sababu katika ule mji fan base yako sio kubwa sana.
Yeah, sure. Okay.
Kwa hiyo unapoona kwamba msanii ameenda mahali afu hajapata watu wengi, ni kitu cha kawaida kutokea, wala sio kitu cha ajabu sana kwetu sisi, tunaelewa, ila sema tu najua kisha kwenda kwenye mambo ya Instagram huko ndo kuna kuaga kuna kelele nyingi, yani people making a lot of noise. Really, to be honest, some noises are nonsense, lakini ndio hivyo, I guess ndio ushabiki wenyewe, au sio?
Okay. Kwa hiyo kwa upande wa Diamond, hem tumzungumzie Diamond kwenye hii USA tour yake ambayo inakwenda kuanza Oktoba 8.
Yeah,
Yeye bila shaka anahisi kidogo kimataifa ametoboa toboa huko. Akiingia kwenye show anaweza akapata ile fan base ya
absolutely. Yes, absolutely, absolutely. There must be a difference between yeye na msanii mwingine kutoka Tanzania.
Okay. Na okay, sawa.
You understand?
Yeye na Harmonize kidogo lazima kuwe na utofauti.
Kwa sababu yes, kwa sababu unapoongelea wasanii wa Tanzania kwa sasa hivi, msanii ambaye anajulikana nje ya mipaka ya Tanzania zaidi ni Diamond.
Ni Diamond.
Wengine nao wanajulikana, of course, Hamo anajulikana na wengine wanajulikana, lakini kuna tofauti ya level ya ile recognition, au sio?
Sure.
Kwamba kuna huyu anajulikana zaidi, then anafuatia huyu, anafuatia huyu, anafuatia huyu. Kwa hiyo ukiangalia kwamba fan base ya Diamond nje ya Tanzania ni kubwa kuliko ya msanii mwingine yoyote kutoka Tanzania. Kwa hiyo unapokuwa unafanya show ya Diamond, of course utapata watu wengine wengi ambao sio wa Tanzania kuliko show ya mtu mwingine yoyote kutoka Tanzania.
Okay.
Yani that's obvious, na hiyo ndio iko wazi, sawa.
Na huo ndo ukweli.
Watu wengine wanaweza kupinga, but that's the reality.
Huo ndo ukweli wenyewe. E bana, nimekupata vizuri kabisa.
Yes.
Kwa mfano naona sasa hivi Wizkid anajaza kweli kweli, na watu ambao wanawajaza nahisi wengine wanaweza wakawa wa Marekani kabisa.
Oh yeah. Ni mchanganyiko. Yes, ni mchanganyiko.
Unaonaje? Mi naomba nikuulize wewe, unaonaje kama Diamond angekuwa anakuja kwenye USA tour akiwa ameachia pengine albamu yake ambayo humo ndani kuna ngoma ambazo pia zingefanya vizuri international, unahisi mwamko pengine tungekuwa tunapambana na kina Wizkid bana, au vipi?
Absolutely, 100%, absolutely. And hata mimi na sisi wote, mimi and my partners, tungependa sana kama tour ya Diamond ingeanza wakati ameshaachia album yake, kwa sababu really ile album na baadhi ya ngoma ambazo tumezisikia, kuna collab nyingi sana mle za kimataifa, hasa za hapa Marekani.
Ameachia album za kimataifa. Okay.
Unaona zile zingeweza kusaidia sana hata kuteka fan base ya America. But unfortunately, I don't know, I'm not sure kama by the time Diamond comes here atakuwa ameshaachia.
Okay.
It's only like what it's like 16 17 days kabla hajaja huku.
Yeah.
Sasa I don't know, maybe wana mpango wa kuachia kabla, lakini yes, ingekuwa imeachiwa kabla ya tour, let's say like right now ingekuwa imeachiwa alafu nyimbo zinaendelea kuwa promoted huku, ingekuwa vizuri zaidi. We would have loved to be that way, but at the end of the day, Diamond na management yake ndo anayejua nini kinaendelea, sisi hatujui, ila tungependa sana iwe hivyo.
Yeah, sure.
Yes.
Tarehe 30 ya mwezi Oktoba Diamond ana show Houston. Alafu nilijaribu kuangalia pia Burna Boy tarehe 30 ya mwezi Oktoba huo huo ana show hapo hapo Houston. Vipi hapo?
Yes.
Sijaelewa itakuwaje kwaje, maana watu kama wameanza kushikwa na hofu hivi, wanahisi pengine watu wana
I don't know, I don't know kwa nini watu wanashikwa na hofu. Honestly, I don't understand why, kwa sababu these are two different artists, au sio? Na kila msanii kati yake pale ana fan base yake. Angawa kuna wasanii, kuna fans wengine wangependa kumuona Diamond, at the same time wangependa kumuona Burna Boy. So kwa jinsi tunavyojua mimi ni kwamba watachoose, watapick and choose where they want to go, lakini at the same time kitu kimoja ambacho ningependa nikueleze ni kwamba hizi pia ni show mbili tofauti. Show ya Diamond ni one man show, sawa?
Okay.
Ni show ya Diamond kama Diamond peke yake. Ile show ya Burna Boy is not a one man show.
Okay.
Show ya Burna Boy ni festival, understand?
Good Vibes Only Festival.
Yes, show ya Burna Boy ile ni festival inafanyika Houston na inafanyika kuanzia mchana, umeona?
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo kuna wasanii kibao wana perform kwenye ile festival. Kwa hiyo most likely watu wengi wanaweza wakajaa kwenye show ile kwa sababu ni festival na mtu akienda pale anaona wasanii wengi. Najua kelele nyingi zimekuwa kati ya Burna Boy na Diamond, but there is a lot, hata nikikutumia flyer, nitakutumia flyer ya ile festival utaona hayuko Burna Boy peke yake, kuna wasanii kibao tu, umeona eh?
Okay.
Hiyo ndio so that's a festival. Kwa hiyo Diamond ni one man show, ile ni festival. Tena ningependa uifafanue zaidi nikikutumia flyer kusudi watu wako waweze kuelewa.
Okay, sawa.
Unajua eh?
Hapo nimekupata.
Naona kuna kelele nyingi sana.
Yeah, sure.
Yeah.
E bana, tutegemee makubwa kwenye hiyo USA tour ya Diamond. Nadhani nimemsikiliza vizuri promoter wa show hiyo DMK Global mwenyewe, huyu ndo mhusika mwenyewe. Kuna kitu
Yeah, actually siko peke yangu, niko mimi and my partners. Tuko mara tatu tunaorganize.
wewe na partners wako. Okay, sawa, nimekupata mimi
Yeah. Yeah, I have my partners. Kuna DMK Global ambaye ndo mimi, Mr. Kigate ambaye ni mapromo, alafu pia kuna Safari Instead, kuna Innocent Batamua.
okay.
So it's the three of us we're doing this stuff. Unaona eh?
Okay, sawa. Kwa sasa hivi vipi nikikuuliza bana, President of Outside right now, kwa wasanii kutokea hapa Afrika Mashariki atakuwa ni nani?
Yeah.
Hebu maliza we mwenyewe utuambie atakuwa ni nani?
Sijakuelewa. Yeah, I'm sorry, sijaelewa swali lako.
Yaani msanii ambaye namaanisha President of Outside.
Unaweza kurudia?
Kama huko Nigeria sasa hivi wana utani wanasema kwamba Wizkid ndo mtu ambaye akifanya matukio outside of Nigeria, basi mambo yanakuwa bulbul. Vipi kwa hapa East Africa, msanii ambaye akipiga tukio huko Marekani?
Sasa bwana middlesimba, unajua sometimes unauliza maswali iweze kupata ile sound bites, au sio? Lakini hilo ni swali ambalo liko wazi na linaeleweka, najua hata unaijua kwamba unauliza ili kupata sound bite yako ukaitumie, au sio?
Kwa sababu unajua kwa sababu gani mimi
Hilo swali liko wazi, najua wewe unaelewa na fans wana
nikisema mimi watu watasema, nikisema mimi watu watasema wewe bana uko Tanzania hapa hapa.
sasa nikisema mimi pia unajua watasemaje?
Tumekuuliza wewe wa huko Marekani.
Unajua nikisema mimi watasemaje? Nikisema mimi watasema kwamba huenda kwa sababu labda Nimetaja mtu ambaye niko naye kwenye tour au whatever, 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 for whatever reason.
Wewe sasa si uko Marekani?
Sasa mi I would rather leave that to the fans, fans wenyewe waamue, kwa sababu vitu viko wazi na kila mtu anaelewa, au si?
Bana, asante sana kwa muda wako. Shukran. Neno la mwisho la kuongea na watu ambao wanakusikiliza muda huu.
Mimi ningesema tu kwamba Watanzania tuendelee kusapotiana ndani na nje ya Tanzania. Sisi zote ni Watanzania. Najua kwamba kuna watu unaweza kuta kwamba labda ni washabiki wa msanii fulani, mshabiki wa msanii fulani, lakini msanii kwa mfano anapokuwa ametoka nje ya Tanzania na kuwa nje ya Tanzania, huyo ni Mtanzania na anarepresent Tanzania. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana kwenye mipaka ya nje ya Tanzania.
Yeah, sure.
Ushabiki unaweza ukaendelea tukiwa ndani, but when we are outside Tanzania tuendelee kusapotiana.
Bana, asante sana kwa muda wako bro. Bye bye till the next time.